Nasema mwenye amekufa sasa ni mwanaume.
Mwanamke.
Mwanamke.
Hiyo miguu yenye nimeiona ni mwanamke.
Hata tuna suspect hata ni kama hata yeye ni kama si mzuri. Huyo driver hata apumui. Nimetoka hospitali alikuwa anamfanyia resuscitation. Tu wale walipelekwa wagonjwa. OCPD. Madam Mary. Nimemweleza hata ndio hata ndio tunatengeneza. Najua kuna wenye waliumia wengi wako hospitali.
Arenda kĩaracĩrio. Sawa.
Bobby.
Arethenyũrio harĩa arĩ we.
Eh?
Nĩ ũrona ona ta arethenyũrio harĩa arĩ. Ndarĩ kamera. Eka.
Kiti ya nyuma, so nikapata kuna majamaa wanajaribu kung'oa hiyo mlango, dirisha, ndio sasa wakanitolea hapo. Then wakaendelea kusaidia watu wengine. Then we were put in one of the vehicles from Likana Sacco, ndio ikatuleta hospitali.
Gari ilikuwa ikielekea wapi?
So we were from town, eh? Town going to Kijabe Hospital. Yeah.
Gari ilikuwa tu unaitwa?
Naitwa Esther.
Esther nani?
Esther Njiro.
Accident imesababishwa na driver kukua alikuwa kwa speed na simu.
Polisi wanaweza ama kuna ambulances na wasamaria mema ambao wameweza kusaidia ambao wamejeruhiwa.
Tumekuwa na wasamaria wema kutoka hapa kwa hii kijiji na wameshughulikia wale watu walikuwa kwa hii accident, na pia askari wamekuwa na ndio wamefanya hiyo kazi yote ya kuhakikisha wale watu wale wameaga dunia wamechukuliwa wakaenda mochari, wale wako na majeruhi wamepelekwa kwa hospitali. Na hiyo mpango yote imekamilisha vizuri
Mbali na hii accident umetokea.
Kwa hii area sana na sana sana zinasababishwa na madereva wanaenda kwa spidi ya hali ya juu sana na wengine wako kwa simu zao. Tungewasihi tu madriver Kenya hii Watembee, waende ile mwendo inastahili, waeke ile distance inastahili na wasikue kwa simu. Na pia tungeuliza the Ministry ya Transport and Communication, wanastahili sasa warudishe zile maneno za michuki. Watu wabebo wale wanastahili, madriver waende ile spidi inastahili ya 80, na pia wasiende wakikuwa na maneno na simu. Na pia si ino ĩkumagana Nairobi ĩkĩambatia andũ kũrĩa thibitarĩ ya Kĩnjabi, mũno cikuaga andũ a gũtwara Kĩnjabi thibitarĩ. Ndereba oima raini ya gatagatĩ na nĩekũhiũhĩte na ate mwerekera ahurũrũka haha kĩhurũrũka-inĩ gĩkĩ, aringa kĩrima gĩkĩ gĩkoragwo haha, na nĩho andũ matuĩka kũhurũkĩra na amwe matwarwo thibitarĩ. Nĩ twahota arĩa agima moima 14 na twana tũu twĩrĩ, na ngari ĩyo hatirĩ kĩndũ kĩamũhĩngĩca, nĩ ngari ĩyo nyenyewe haha mũtino-inĩ ũcio. Ĩĩ, hararĩ na accident ĩngĩ harĩa Manguo o ya Nissan, na onayo nĩ ĩrahurũkirie andũ atatũ, na ona rũcinĩ o rũrũ mwena ũcio hau Manguo hau mũkĩra ũcio ũngĩ nĩ hagĩa na accident ĩngĩ ya rori ĩgũkuĩte mbaũ. Nĩ barabara ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ na mũno.
Na sasa ajabu hii watu hawajulikani ni wa wapi.
Hawajulikani?
Of the impact of that rolling, 5 female adults died on the spot, all together with 2 juvenile. Alongside, all together, we have got 4 more that sustained serious injuries, including the driver, and are receiving treatment at Tigoni Level 4 Hospital. We have got others still who are receiving treatment with minor injuries. Yesterday as well, at around 1 a.m., we got an accident at Manguo area where we lost another 3 more lives on the spot. The driver escaped. We are still in search of him, or rather the users of our roads, to prioritize safety and also to observe speed limits, as well as paying attention to the roads they are using. That is to mean to be aware of the road conditions, especially at this time when we have rainy season.